Kwa majina naitwa Emmanuel, mtangazaji wa sanaa na michezo hapa jijini Mwanza. Katika mitandao yetu ya kijamii kuna maneno yanazushwa kuhusu kuna bifu kati ya Magodi Zedoni na Bahati Bugalama. Leo nimeamua kumuita msanii wetu wa nyimbo za asili Shabani Shabani kumhoji juu ya hili swala. Eti Shabani Shabani, kuna ukweli hapo?
Kwanza mimi ndugu mtangazaji, naona ni jambo geni sana. Sijawahi kuona Bahati Bugalama, lakini hao mambo ya kuzusha zusha nimeyasikia sana kwenye mitandao za kijamii, unaona? Lakini Bahati Bugalama ni mtu mkubwa anayejielewa. Aweza akawa na bivu na msanii yoyote. Umenisikiza mtangazaji, unanisikia?
Nakupata kabisa Shabani.
Aweza akawa na bivu yoyote na Magodi Zedoni na yeye aweza akawa na bivu na msanii yoyote.
Ndio, ndio.
Unaona?
Na haya maneno sasa watu wanaoyazusha ya kwamba kuna bifu kati ya msanii Magodi Zedoni na msanii wetu Bahati Bugalama, hivi hao watu kama wewe msanii unawachukulieje? Kwa mfano wewe ukiyapata hayo maneno.
Katika hayo maneno hayo mimi nikutoe wasiwasi.
Ndio.
Hao wanaosambaza kuhusu hayo kuwa Bahati Bugalama na Magodi Zedoni wana bivu wanakosea sana. Alafu wale wanasumbuliwa njaa. Unaona? Wanataka chaneli zao zikue, ziwe na viewers wengi, lakini wanakosea. Unajua ukiwa unatuma maneno ya hivyo kuhusu Bahati Bugalama na Magodi Zedoni, ni watu wanaoheshimiana sana. Alafu naanza kuandika wana bivu. Unaona? Wenyewe hawawezi wakaheshimiana kwanza, wanakosea wanaosambaza, wanasumbuliwa njaa. Kwa nini wawagombanishe kuandika maneno ya hivyo kuhusu Bahati Bugalama na Magodi Zedoni wana bivu? Naona
Msanii wetu Shabani Shabani unatuthibitishia kuwa kati ya msanii Bahati Bugalama na Magodi Zedoni hakuna bifu yoyote.
hawana bivu yoyote, lakini hao maneno wanaosambaa mtandaoni ni maneno ya watu wanaosambaza chaneli zao zikue. Wanafanya vibaya sana. Mimi ninachowaomba waache.
Sawa, nimekupata Shabani Shabani. Sasa katika juu ya hilo swala, we Shabani Shabani unatushaurije sasa ili kuweza kuepukana na haya maneno wanayoyazusha?
Mimi cha kuwashauri, unaona, watu kama wanaozusha mambo kama hayo, kwa sijajua si wanasumbuliwa nini, unaona.
Yeah.
Lakini mambo mengine hebu tuwaache, tuwaangalie wanaishia wapi, ila wanakosea. Mimi ambacho nilikuwa na washauri nyie watangazaji, natakiwa mkiwa mnatangaza kwenye mambo kama hayo muwe mlizungumzie sana ili kuhusu Bahati Bugalama na Magodi Zedoni. Hawana bivu yoyote, ni watu wanaoheshimiana sana.
That is fantastic. Nimekuelewa Shabani Shabani.
Okay.
Oh, tunaweza tukasema kwamba huo ndo mjadala wetu. Kama mnavyosikia ndugu wasikilizaji, nilikuwa na msanii wetu hapa Shabani Shabani wa nyimbo za asili. Tulikuwa tunazungumzia juu ya swala la Magodi Zedoni na Bahati Bugalama. Jamani, naombeni sasa muisubscribe hii. Hawana bifu yoyote. Naombeni muisubscribe na kui comment ili muweze kusikia juu ya maneno aliyoyazungumza Shabani Shabani. Je, amewaelewesha sehemu gani katika juu ya hilo swala?
Asante kabisa, nashukuru kwa hilo, maana watu wengi sana wamehuzunika kuwa bivu ya Bahati Bugalama na Magodi Zedoni. Kwa nini wasanii wamekuwa na bivu bivu? Mimi watu wameniuliza wengi sana. Kwa hiyo naomba jamani, msubscribe, mcomment. Kama mnajua wana bivu, hebu comment tuangalie. Ila mimi najua wana bivu. Comment tujue. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Ola. Kwa majina naitwa Emmanuel, mtangazaji wa